Mtazamaji, wadau wa elimu katika eneo la Garseni, kaunti ya Tana River wanaitaka serikali ya kitaifa kutoa hati miliki ya ardhi kwa shule zote zilizoko eneo hilo ili zisisajiliwe rasmi na kutambuliwa kama shule ili zisajiliwe rasmi kwa mradhi na kutambuliwa kama shule za umma. Hii ni baada ya kubainika kuwa asilimia kubwa ya shule za umma katika eneo bunge la Garseni hazijasajiliwa rasmi na serikali kufuatia ukosefu wa hatimiliki za ardhi. Zomolo Wanja alipiga ziara maeneo ya Garseni, hapa taarifa yake.
Wadau wa sekta ya elimu pamoja na viongozi katika kaunti ya Tana River sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba shule zote za umma katika eneo hili zinapewa hati miliki ili kuhakikisha kwamba zinasajiliwa na serikali kama shule za umma.
Tuna land registry yetu Tana River. Ni muhimu kwetu sisi, kwa kila shule ambayo itakuwa registered ni lazima iwe na land ownership, hata kama ni allotment, hata kama ni temporary occupancy, sisi tuna register hiyo shule, kwa sababu investment ya serikali ni nyingi sana kwa mashule. CDF ikileta pesa serikali, je, tukiinvest hapo tukijenga majengo yetu mazuri, kisha baadaye mtu aje aseme hiyo ni nini yake, hiyo ni kuvunjwa, ndio tunatorokea hiyo. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi, mara nyingi one of the guidelines, the most important thing ni land ownership document, ndio turegister hizo shule.
Tunaomba tupewe hatimiliki kwa sababu saa hii hatuna shule zingi, shule mingi hatuna kabisa.
Ni baada ya kubainika kwamba shule nyingi za Tana River zinakosa hati miliki, hivyo basi kutatiza maendeleo ya shule.
Na Tana River vile mnajua hakuna mtu ako na hati miliki. Hizi za county ni inaitwa allotment. Lakini shule kuu za serikali pia ni wajibu wa Ministry of Lands kukuja kusurvey na hiyo ni jukumu wa national government. Na tulikaa na waziri wa Lands, Madam Sarah, akasema, akaambia Director of Physical Planning wa national government kumba hii shule za umma sehemu hii zikuwe surveyed, zikuwe planned vizuri na titles zitoke.
Okay, ukiangalia upande wa Tana River County, most of land ambayo ilikuwa hapa ilikuwa ni trust land ambayo iko under county government, lakini vile mikakati imewekwa ni kwamba kuna zile ranches ambazo pengine watu wameweza kupeana kimbali wakasema shule zijengwe, na ile mikakati ambayo inafuatwa lazima ifuatwe, kwa sababu serikali haiwezi weka rasilimali zake mahali ambapo hakuna land ambayo inajulikana ni ya nani. Lakini nashukuru kwamba zile land ziko hapa, mahali shule zimejengwa, kuna hizo allotment letter, kuna hiyo temporary occupancy ambayo inasaidia serikali kuweka resources pale.
Zomolo.